Katibu, ni kushukuru katibu wa mkoa. Tulipopanga kwamba tunakuja huku nifanye mawasiliano na wewe, pamoja kwamba tumefanya na ofisi yetu ya UWT, lakini tukafanya mawasiliano na wewe katibu wetu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi, ukatuhakikishia kwamba tukija basi tutaungana pamoja. Nichukue nafasi ya kukupongeza na kukushukuru kwa sababu umeungana na UWT kama ulivyosema toka mwanzo kwamba kuna mlishaanza, mlipata vitu ambavyo mlikabidhi UWT wakaenda kukabidhi kwa walengwa. Na tunajua, unajua kila tatizo linapojitokeza anayeathirika ni mama na mtoto. Na sisi tukishasikia masuala ya mafuriko tunawaza mama na mtoto. Haya majanga yanapojitokeza wakina baba mara nyingi wanakimbia, lakini mama anakimbia anarudi kwenda kumtafuta, asema nimeacha watoto. Anaporudi kwenda kumwokoa mtoto na yeye anaangamia. Kwa hiyo kwa kweli athari kubwa zaidi inayopatikana kutokana na changamoto hizi ambazo zinatokea za mafuriko, wakina mama wanaathirika zaidi pamoja na watoto. Na ndio maana mnakuta hata sisi kama UWT Taifa tunafikiria sana kwamba wanawake wenzetu huko tunaona wanateseka, twende angalau tukawafariji, tuwatie moyo, tuwaone, tuwape pole. Na wale ambao watakuwa wamepoteza ndugu zao tuwaambie pole. Unajua, unapompa mwenzako jina la pole, anaona umemheshimu, anaona umemuona uko pamoja naye katika changamoto ile ambayo imemkuta. Kwa hiyo lengo letu ni hilo, kuja kuwaona kina mama wenzetu ambao wamepatwa na changamoto hizi. Si wakina mama tu, pamoja na kina baba. Alipo mama, baba yupo, na alipo baba, mama yupo. Kwa hiyo ni mambo ambayo tumesema tuje tuangalie familia zote ambazo zimepata changamoto. Tunawashukuruni. Tuliongea na mkuu wa mkoa ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, akatuambia tutakuwa naye, na nashukuru bado katibu wa mkoa umeniambia, umenihakikishia hapa kwamba tutaendelea kuwa naye kwa sababu yeye ndio anayetakiwa sasa tumkabidhi misaada hii kwa mujibu wa taratibu wa kamati ile ya maafa ya kitaifa. Misaada yote inapokelewa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa au mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Kwa hiyo matarajio yetu kwamba hivi tulivyo navyo tutakabidhi kwenye kamati ya ulinzi na usalama ambayo inaongozwa na mkuu wa mkoa. Lakini nichukue nafasi vile vile ya kuwashukuru. Ni kweli lilitokea janga kule Hanang', wana Morogoro, kutokana na wito ule tuliotoa sisi kama UWT ngazi ya taifa, kamati yetu ya maafa, mliweza kujitoa mkachangia na tulipata vile vifaa pale Dodoma. Tunawashukuruni sana. Vile vifaa tuliweza kuvipeleka kule Hanang', na wanawake wa Hanang' wanaendelea kutukumbuka UWT kwa sababu tuliwakimbilia tukapeleka, tulijua uhitaji wa wanawake. Hali ilikuwa ni mbaya kupita maelezo kule Hanang'. Kwa kweli tunawashukuruni sana kwa kuendelea kutuunga mkono pale tunapo piga kelele kwamba jamani tusaidiane huko kwenye mikoa huko, tusaidiane wenzetu huko wanapata shida, nyinyi wenzetu mmekuwa mstari wa mbele kujitokeza, tunawashukuruni sana. Pamoja na hii naona mmeendelea kufanya, mna maana na nyinyi sasa tayari mmeshakuwa ni wahanga. Mnaendelea wenyewe kujisaidia. Mimi niwapongeze wanawake wenzangu, nyinyi mmefanya vizuri sana. Baada ya kulisikia wanawake mmeanza kuhangaika kujua kwamba kuna adha kina mama wenzenu wanapata shida. Tunakabidhi mabeseni 600, tunakabidhi nguo za watoto belo 3, tunakabidhi nguo mchanganyiko belo 29, tunakabidhi sufuria pisi 5, tunakabidhi blanketi belo 3, tunakabidhi vyombo vya udongo, kabidhi nguo shangazi kaja ziko belo nani katoni 2, tunakabidhi chupi za wakubwa dazani 25, tunakabidhi chupi za watoto dazani 10, kanga doti 320, vitenge belo vitenge 200, kanga tena belo ziko 100, viroba vya unga kilo za kilo 25 152, viroba vya unga tena kilo 10 131, mchele kilo 400 kwa maana gunia 2, maharage kilo 100 gunia 1 maana yake, mafuta ya alizeti lita 40 dumu 2.
Kwa hiyo hivi ndio vifaa ambavyo tunakukabidhi kwa ajili ya kuwapelekea wenzetu waliopata na changamoto.
Nimefanya kampeni nyingi, nimesimamia kampeni nyingi. Pale UWT inapoterereka na sisi CCM tunapata shida. Na niseme katika muda ambao wote nimekuwa na mahusiano ya ulezi na UWT na ya karibu sana, sijawahi kuiona UWT ina nguvu kama sasa hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wengine tunawajibika tuoneshe kwa vitendo imani yetu na mapenzi yetu kwa UWT na imani yetu kwa UWT, na mimi nataka nikuhakikishie tu kwamba ulikuja tukiwa Mwanza, nikiwa Mwanza na sasa nimekuja Morogoro. Nataka nikuhakikishie kwamba hata hapa nilikuambia Morogoro iko kwenye mikono, Mwanza ilikuwa iko kwenye mikono salama, niliiacha kwenye mikono salama, lakini nataka nikuhakikishie kwamba sasa hivi nipo Morogoro natumikia kwenye nafasi hii ya serikali. Niko karibu sana na chama na haswa UWT, wenyewe hawajui, lakini nimeweka mitambo yangu na hii UWT iko salama sana. Nakushukuru sana mwenyekiti wa chama.
Mheshimiwa Rais pia alimtuma Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, na alifika kuja kutuona na kutupa pole kwa niaba ya serikali. Lakini na sisi kama mkoa wanasema kabla hujakimbiliwa ni lazima ninyi wenyewe muweze kujitetea, kwa maana ile msaada wa awali kwa wenzetu ulishafanyika kwa hatua ya mwanzo, lakini bado changamoto ni kubwa kuwafikia wale walengwa. Kwa ndugu mwenyekiti, hiyo ndio ilikuwa hali ya mkoa wetu, lakini nirudie kukushukuru UWT chini ya uongozi wako kwa msaada huu wa kibinadamu ambao mmeutoa. Imekuwa chachu kwetu, lakini pia tunawashukuru waheshimiwa wabunge nao kwa kutushika mkono, tunawashukuruni sana. Lakini pia tunawashukuru pia na madiwani. Sisi kwetu haya mafuriko sasa ni kama marudio mengine, lakini pia walitushika mkono pamoja na wabunge vile vile. Na kwa mkoa wetu, ndugu mwenyekiti, tuliamua kukubaliana jambo moja. Yalipotokea yale maafa ya Kilosa, tukaambia hata sisi Chama cha Mapinduzi, kwa heshima ya mwenyekiti wetu na kwa heshima yako mwenyekiti, kwamba na sisi tukasema michango yetu tutaunga mkono UWT. Michango yote hata ya chama na serikali ikawekwa kwenye fungu la UWT, kwamba twende tukamuongezee mama nguvu, mambo yasonge mbele.